Ndugu mpenzi mtazamaji, kama nilivyokuambia hapo awali kwamba tutakuwa na brief interview kutoka kwa watu ambao wamefika mahali hapa, na kulia kwangu niko na mwalimu wetu mzuri kabisa mtanashati. Naomba tupate machache kutoka kwake. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina, amina.
Basi unaweza kutuambia wewe ni nani, Watanzania waweze kukufahamu?
Okay, kwa majina mimi naitwa Aston Bernard Mabana, ni mratibu wa Charismatic Umoja wa Vyuo Morogoro na ni mratibu wa Charismatic Utume wa Vijana Jimbo la Morogoro, lakini pia ni mratibu msaidizi Charismatic Utume wa Vijana Taifa.
Naam, basi wewe ni kwa muda gani umeweza kuwa hapa Betheli? Yaani una experience ya muda gani na mazingira ya Betheli?
Kwa awamu hii au kwa awamu zote?
Kwa awamu zote.
Kwa awamu zote, hii ni mara yangu ya pili, mwaka wangu wa pili kufika hapa. Nilikuja mwaka jana kwa mara ya kwanza na nimekuja mwaka huu kwa mara ya pili.
Unaonaje mwitikio wa vijana tofauti na miaka mingine ambayo umeweza kufika mahali hapa?
Mwitikio wa vijana kwa kweli uko vizuri. Mimi kwa uelewa kwangu ambao ninao kwa miaka kadhaa ambao nimekuwako ndani ya Charismatic, nimeona kabisa namna ambavyo vijana wamehudumiwa kwa namna ambayo sikuweza kuifikiria. Kwa hiyo vijana wamekuja, wamehudumiwa na unawaona kama wako huru sasa, wako very free as you can see them.
Ya, naona wanafunzi wako wanafata protocol, ni protocol ambazo umekwisha waeleza. Unaweza kuambia nini Watanzania ambao hawajafika mahali hapa lakini wanatamani kusikia machache kutoka kwako wanavyoendelea kutazama mahali hapa?
Kwa habari ya somo ambalo nilikuwa nimepewa na Bwana kufundisha kwenye shule hii, naweza tu nikawasisitiza watu ya kwamba wasichukulie vitu kawaida, wasichukulie kwa udogo, jambo kubwa lakini anachukulia kawaida. Habari ya kutokuheshimu mamlaka, habari ya kukataa kufuata taratibu za kiitifaki zilizowekwa na Mungu mwenyewe, ama ni katika ulimwengu wa kiroho au katika ulimwengu wa kimwili, ni kosa kubwa sana ambalo lina gharama kubwa sana, lakini kwa kuwa wengi hawajui, wengi wanakwenda the way wanavyotaka. Lakini naamini kwa sababu somo liko kwenye mtandao, basi kwa wale ambao watakuwa wana kiu au wanatamani kujua kidogo angalau kwa uchache namna ambavyo tumeweza kusema, wanaweza wakaingia kwenye mtandao huu wa CCR Online TV wakapata hayo masomo angalau kwa uchache.
Okay, pia Watanzania wanatamani kujua Morogoro Charismatic Catholic this time mko na jambo gani ambalo mnaweza mkawakaribisha nao wakajongea, na hasa wale waliokosa mahali hapa kufika Betheli?
Morogoro kama kauli mbiu yetu inavyosema kwamba sisi hatupoi mpaka kieleweke, kwa maana ya kwamba ni aluta continua mpaka kieleweke. Kazi ya injili lazima isonge mbele mwanzo mwisho. Morogoro mwezi Disemba tunatarajia kuwa na kambi ya urejesho awamu ya 4 sasa, Restoration Camp Season 4. Mara nyingi sana sisi wenyewe ndani tutajua namna ya kufanya kwa sababu ni jukumu la kwetu, lakini watu kutoka nje huwa tunawa invite free of charge, wanakuja bila kulipa gharama zozote. Lengo waje wafike pale wakutane na injili ya Kristo, na injili ya Kristo inaokoa. Kwa hiyo maadamu ameokoka mtu mmoja, kwetu sisi ni furaha sana, na naamini furaha hiyo inakuwa kubwa zaidi mbinguni.
Naam, na tarehe 16 Disemba ya mwaka huu tunategemea kuwa na usiku wa sifa hapa Dar es Salaam ambao umeandaliwa na Umoja wa Vyuo. Basi unamwambia nini Mtanzania na kijana yote ambao yuko Morogoro, unamtengenezea kiu gani ya kufika hapa siku ya tarehe 16 Disemba uwanja wa Uhuru?
Mimi niwaalike kwanza walioko Dar es Salaam. Yaani mtu aliyeko Dar es Salaam akikosa pale amefanya kosa baya sana, atapata gharama kubwa sana kulilipa hilo kosa. Kwa hiyo ni wasii kwanza walioko Dar es Salaam wasikose pale. Lakini kwa wa Morogoro, mimi kama kiongozi I wish to promise, lakini nitakuwa nitaongea na wenzangu, tuna plan probable tunaweza tukaleta kikosi fulani kutoka Morogoro kwenye huo usiku wa sifa, kwa sababu ni matukio yanafanyika kama haya ni machache sana ndani ya kanisa Katoliki, ndani ya huduma ya Charismatic Katoliki hauyapati mara nyingi na hayako mara kwa mara. Kwa hiyo unapolisikia limetokea, sisi Morogoro tuko karibu hapo, kwa hiyo tukatengeneza utaratibu tukiona imewezekana, ukashangaa tunaingia uwanja wa Taifa hapo, timu ya kutoka Morogoro imejipanga iko vizuri. Lakini wale walioko Morogoro wengine ambao pengine hatukuja nao hapa kwenye Leadership Summit na hawafahamu habari hii, mimi nitumie nafasi hii kama mratibu wao na nitumie nafasi hii kama kiongozi kwao kuwaalika sana kwamba kuna usiku wa sifa, ni kwa ajili ya kumsifu na kumwabudu Mungu. Utafanyika tarehe 16 Disemba uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Tuwaalike kwamba please, madamu una nafasi usipange kukosa. Nauli saizi Morogoro Dar es Salaam ni shilingi 10,000. Unaweza ukaja tu, ukaja mapema, ukamaliza mkesha, ukarudi Mbezi, ukaingia kwenye basi, ukalala kwenye basi, ukaenda Morogoro, ukarudi kwako. Kwa hiyo niwaalike sana wa Morogoro, ni vijana au wanavyuo au wakarismatiki wengine, Wakatoliki wengine na vijana tu wote kwa ujumla. Madamu unakuwa na nafasi, unakuwa na unaona Mungu anakupa kibali, please Jitahidi tufike kwenye usiku wa sifa.
Basi mwalimu, mimi nikushukuru sana, nikutakie wakati mwema.